Jambo la dharura.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha.
Ngoja katibu. Kanuni
Kanuni ya 54(1),
gani?
54(1) ambayo inazungumzia kuahirisha shughuli za Bunge ili kujadili jambo la dharura. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri hivi karibuni kuna jambo limejitokeza ambalo tunahisi kwamba linaweza likaleta usumbufu kwa Watanzania wengi. Jambo lenyewe linahusiana na bima ya afya kwa watoto, Toto Afya Card. Toto Afya Card hivi sasa hivi zimezuiliwa zile ambazo katika mfumo tuliouzoea, na tulivyojaribu kutaka kupata ufafanuzi tuliambiwa kwamba zitapitia mashuleni, lakini tunafahamu watoto wako katika scenario nyingi, sio wote ambao wako shuleni, na hawa wao wengine tayari walikuwa wako katika mwendelezo na wengine walikuwa wana renew. Sasa tulipotaka ufafanuzi zaidi, tukaambia wengine watapitia wazee wao, lakini katika kategori za bima ya afya ya chini ni 360,000, na wazee wengine hawana uwezo wa kupata bima hiyo ili akambeba mwanawe katika Toto Afya Card. Lakini isitoshe, tulipotaka ufafanuzi zaidi tukaambiwa wale ambao wadogo na hawajaweza kwenda shule na wazee wao hawajawa na uwezo huo watapitia Wizara ya Afya. Lakini tunafahamu taratibu za Wizara ya Afya katika kutoa masuala ya afya kwa watoto, tunaelewa sote hali ikoje. Sasa naliomba Bunge tujadili kwa dharura ili tujue hawa watoto ambao wako katika scenario tofauti na hizi ambazo ziko hapa, ili wasiweze kwenda kupata tabu kule. Na tukijadili hili, Wizara ya Afya, serikali itatuambia kwamba hawa wengine tunawafanya nini, kwa sababu vinginevyo inawezekana tukaja tukawakosa watu kupitia hili tatizo ambalo limeingia sasa hivi, kwa sababu mfumo wa zamani sasa hivi umezuiliwa, ule ambao tuliuzoea na Watanzania hawana habari. Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, ngoja kwanza. Hoja inayotoa ukiisoma kwenye kanuni yetu ni hoja ya kuahirisha shughuli za bunge. Hoja ya kuahirisha shughuli za, yani bunge lisijadili hoja hiyo sasa, jambo lingine lijadili hoja hiyo. Na wakati mheshimiwa yeye amesema hoja ya dharura. Sasa ni maana kana najaribu kutazama hoja ya dharura, unataka kujenga hoja gani? Maana yake hoja yake kama kwa kanuni hii ni ya kuahirisha bunge shughuli zingine ili tujadili. Namba moja. Namba mbili, ukisoma kanuni yetu 54 na 55, ukienda kifungu cha pili 55, nenda part 3, inaeleza sifa za hoja hiyo. Labda nilisome kwa haraka haraka. A, athari zake ni dhahiri na zinaweza kutokea wakati wowote. B, limetokea siku hiyo au siku za hivi karibuni na limeletwa bila kuchelewa. C, hakutatokea fursa ya kujadili siku za karibuni kwa njia ya kawaida ya kushughulikia mambo ya bunge. Na nne, jambo lolote litahesabiwa kuwa ni lenye maslahi kwa umma iwapo utatuzi wake unategemea hatua zaidi kuliko zile za utekelezaji wa kawaida wa sheria peke yake. Sasa mimi na pamoja na maelezo mengine ambayo sikuyasema pale jumla, tawaelekeza serikali walete maelezo kuhusu hoja ambayo imetolewa ili tuweze kufahamu ni jambo gani, kwa sababu halikutokea asubuhi ya leo. Haya, asante.
Mwongozo wa Spika.
Haya, mwongozo wa Spika, karibu. Kanuni gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kwa kanuni ya 76 kuomba mwongozo wako. Niendelee. Kuhusu kuomba mwongozo wako kwamba kuna jambo limekuwa linaongelewa hapa bungeni na wabunge wengi sana linalohusu swala la acquisition ya Twiga Cement kutaka kuinunua Tanga Cement. Jambo hili endapo litafanyika litaruhusu Twiga Cement kuwa na market share ya zaidi ya asilimia 65 kwenye soko.
Kiasi kwamba inaweza ikalazimisha Twiga Cement akadetermine bei ya sementi na wazalishaji wengine, kwa sababu watakuwa na share ndogo, wakalazimishwa kupandisha bei ya sementi ili kuendana na mtu mwenye market share kubwa. Ilishatolewa amri ya mahakama kulipinga hili, mahakama ya ushindani wa kibiashara, lakini sasa hivi inaonekana linataka kurudi tena likajadiliwe, kwa sababu bado wao wana interest ya kutaka kununua Twiga Cement, jambo ambalo litakwenda kuongeza inflation kwenye vifaa vya ujenzi, na tumekuwa tunapambana nalo hapa kila mara. Sasa ninaomba mwongozo wako na serikali labda itoe maelezo kwamba kwa nini wanataka kuruhusu jambo hili litokee ambalo litakwenda kuathiri sana kwenye soko la simenti hapa nchini kwetu. Asante.
Asante. La kwanza nilishatolea tayari utaratibu, serikali italeta maelezo kwa ajili ya kushughulikia hoja yake. Naomba tuende kwenye kanuni namba 76 na wasomea waheshimiwa wabunge mwongozo wa Spika kama alivyosimama Mheshimiwa Cecil Mwambe kwa ajili ya kuomba leo. Mbunge anaweza kusimama wakati wote ambapo hakuna mbunge mwingine anayesema na kuomba mwongozo wa Spika kuhusu jambo ambalo limetokea bungeni mapema ili Spika atoe ufafanuzi kama jambo hilo linaruhusiwa au haliruhusiwi kwa mujibu wa kanuni na taratibu za Bunge, na majibu ya Spika yatatolewa papo hapo au baadaye kadri atakavyoona inafaa. Mwisho wa kunukuu. Sasa hoja yake Mheshimiwa mbunge inaweza kuwa na maslahi, lakini haiqualify kuingia kwenye kanuni hii kwa sababu haikutokea mapema leo. Kwa hiyo kama tulivyosema ile nyingine, serikali iko hapa, italichukua, italichakata na kuwajulisha wabunge juu ya jambo hilo likoje.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa kiti.
Katibu, tuendelee.
Mwongozo wa Spika.
Hoja za serikali kwamba bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Majadiliano yanaendelea.